Unavaa beji ya baba askofu 500 500. Shilingi 500 500.
Baba Askofu, kiongozi wa ibada ya misa anasali sala ya kubariki jiwe la msingi, baadaye atanyunyizia maji na ataingia ndani ya kanisa na kunyunyiza maji maeneo mbalimbali. Akirudi atakuja kulifunua jiwe hili. Baba Askofu, karibu.
Msaada wetu kwa jina la Bwana.
Aliyeziumba mbingu na nchi.
Amani iwe kwenu.
Na iwe rohoni mwako.
Ee Mungu Mwenyezi, Uweze kuyapokea na kuwapa nafuu, ili daima waendelee kukushukuru, kukutukuza. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Salamu Malkia.
Mama mwenye huruma, uzima, tulizo na matumaini yetu, salamu. Tunakusihi ugenini hapa sisi wana wa Eva, tunakulilia tukilalamika na kuhuzunika bondeni kwenye machozi. Haya basi, mwombezi wetu, utuangalie kwa macho yako yenye huruma, na mwisho wa ugeni huu utuonyeshe Yesu mzao mbarikiwa wa tumbo lako. E mpole, e mwema, e mpendelevu Bikira Maria.
Baba yetu.
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba Askofu anafungua rasmi. Basi tushangilie kwa makofi.
Jiwe hili la msingi la Kanisa Katoliki Parokia ya Dongobesh limewekwa na Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza.
Sasa tutaendelea na maandamano kuelekea kanisani kwa ajili ya ibada ya misa takatifu.
Naomba tuketi kidogo. Tumsifu Yesu Kristu. Imani yetu, umoja wetu, nuru yetu.
Mhashamu Askofu Anton Lagwen, askofu wa Mbulu, Mheshimiwa Balozi Lazu Kilange, balozi wetu nchini Brazil, Mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Mbulu na kamati yako yote ya ulinzi na usalama, wapendwa waamini wote wa Dongobesh na wageni, pamoja na waimarishwa wetu, tumsifu Yesu Kristo. Leo parokiani kwetu Dongobesh tunayo furaha kubwa kwa makuzi ya imani na maendeleo ya parokia yetu. Tunayo mambo makubwa matatu ya kufanya. Kwanza ambalo limekwisha kutendeka ni kumweka Yesu Kristo mwenyewe kama mwamba au jiwe la pembeni la kanisa hili, na sisi wote tuliopo hapa na wengine wote watakaotumia kanisa hili watamfanya Kristo mwenyewe awe mwamba au jiwe na wao kujisimika juu yake. Jambo la pili ni kutoa sakramenti, ni moja ya sakramenti za mwanzo katika kanisa, yaani sakramenti ya kipaimara kwa vijana wetu walioimarishwa.